Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Sitaki Tena Kulinda Makaburi Usiku. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Lazima kuna kitu mume wangu. Halafu mbona kama unanuka madawa ya kienyeji? Nilishtuka na kumwangalia mke wangu. Alikuwa amebaini kitu kutoka kwangu. Sasa ikawa napanga namna ya kujitetea. Nilikumbuka nje niliacha mfuko wenye dawa zangu mbalimbali. Ndiyo maana nilisema nimetoka mbali sana mke wangu. Sasa si ndio uniambie? Ah, mke wangu, mke wangu, wewe ungetulia tu. Nitakusimulia kwa marefu kesho asubuhi. Basi tuliamua kulala. Nilipolala usiku nilishtuka. Lakini sikushtuka hivi hivi, ni baada kushtuliwa na kitu nisichokijua. Nilihisi nimevutwa mguu kwa nguvu, niliinua kichwa kuangalia, nikawaona watu watatu wamesimama upande wangu. Wote walivaa nguo nyeusi aina ya kaniki kuanzia kichwani. Mmoja akawa ananionyesha ishara ya kutoka kitandani. Niliinuka polepole hadi nikasimama, mwingine akanigusa tumboni. Pale pale na mimi nikawa nimevaa kaniki kama wao. Tulitembea mpaka ukutani chumbani humo. Tukasimama mstari mmoja kuangalia ukuta huo. Mmoja kati ya wale watu akainua mikono, mara tukawa nje ya nyumba. Ndipo wote walipovua kaniki usoni ili niweze kuwaona. Kumbe walikuwa wachawi na mmoja wao ni Mama Linda. Yaani yule mwanamke aliyenifundisha uchawi kwa saa 3. Lazima ufanye kazi kwa vitendo sasa. Itabidi twende kazini, alisema Mama Linda, nikapinga. Itakuwa vigumu sana. Kwa nini? Mama Linda aliniuliza swali. Mke wangu akishtuka itakuwaje? Hilo hawezi kulijua. Ah, yaani mtu amke akute sipo useme hawezi kulijua. Hawezi kukukuta haupo. Kivipi? Wewe tuachie sisi. Kwa nini hutuamini? Basi tulitoka hapo kwa staili ya kuelea mpaka kwenye njia panda ya kwenda mjini na kwenda nguvu mali eneo la kwa Minchi. Pembeni kuna reli inapita na sisi tukaenda kwenye reli hiyo. Tulipofika eneo la jeshini tuliingia kushoto. Tukaenda hadi kwenye nyumba moja ambayo inamilikiwa na wafanyabiashara wa maduka. Hapa ndipo tulipopalenga kwa leo, alisema yule Mama Linda. Nilihisi kupata ujasiri wa ajabu. Nilitamani tulichofuata pale waniachie nikifanye mimi mwenyewe. Hawa wenye nyumba hii wamekiuka masharti ya kuzimu. Wakuu kule wamekasirika sana. Wanasema lazima biashara zao zifikie mwisho sasa. Aliyekuwa akisema hayo ni Mama Linda. Kwa hiyo zitafikaje mwisho? Niliuliza swali. Wewe unatakiwa uzame ndani.
Uhakikishe unapita chumba hadi chumba ukijiburuza kwenye kuta zake. Lengo ni kuitia nuksi nyumba hii, kisha tutakwenda na kwenye biashara zao. Basi nilijishika mapaja. Nikainama kama nataka kufanya mazoezi ya viungo. Nikasogea mbele, nikarudi nyuma. Wenzangu walianza kucheka kicheko cha kichawi. Nilikwenda hadi kwenye ukuta nikasimama kuutazama kwa mbele yangu. Nikanyosha mikono na kuingia ndani ya nyumba hiyo. Hapa naomba niseme kidogo. Mchawi hawezi kuingia ndani ya nyumba hadi ageuze mwili wake na kuwa wa moto. Mwili wa moto ndio wanaotumia sana majini. Ni kwamba anakuwa na mwili unaoonekana sawa, lakini anaweza kupita popote. Yaani kwenye ukuta hata kama nyumba imefungwa. Anaweza kupenya chini ya mlango na popote pale palipozibwa. Kule ndani nilitokea jikoni nikatembea kuelekea sebleni. Ilikuwa ni sebule kubwa iliyojaa kila kitu cha thamani. Nilikwenda kwenye ukuta mmoja na kuanza kuburuzika mfano wa mtu anayetawaza. Hapo ndipo nuksi au mikosi inavyoachwa kwenye nyumba ya mtu. Niseme kidogo kabla sijaendelea mbele. Kuna watu wanafanya kazi ngumu sana. Wanapambana kutafuta maisha mazuri lakini wanashindwa kufanikiwa. Wajue wanaishi kwenye nyumba ambazo zilitawaziwa na wachawi, ndio maana mambo hayanyoki. Kwa miji mikubwa kama Dar es Salaam, unaweza kukuta katika kila nyumba 10, 7 si salama, kwa maana kwamba zilishatawaziwa na wachawi. Kwa hiyo kila familia ikiishi humo unakumbana na mambo magumu kama watoto kuugua mara kwa mara, ugomvi kwa wanandoa, vitu kuharibika. Hii yote ni wachawi kutawazia. Nitoe mfano mmoja ambao naamini kama hukuwahi kukupata wewe, basi umeshasimuliwa na mtu mwingine. Unaweza kuishi kwenye nyumba ambayo vitu vyako vingi vinaharibika mara kwa mara. Kama ni baba, ukirudi mke anakwambia pasi haiwaki. Kesho unaambiwa bomba la maji limepasuka. Kesho kutwa redio kubwa haitoi sauti japo umeme unaingia. Hii yote ni kwa sababu nyumba hiyo ilitawaziwa na wachawi na kuitia nuksi. Wengine ni watoto, leo akiumwa huyu, akipata dawa na kupona anaibuka mwingine. Akipata dawa na kupona mwishowe anakuja mama mtu naye hoi. Hali hii inaweza kuwa hata mwaka, wanabadilishana tu. Hii ndiyo nuksi sasa. Cha kufanya sasa, kama unahamia kwenye nyumba ambayo ilikuwa inaishi watu wengine ndani ya siku nyingi, hasa hasa nyumba za uswahilini, basi omba kwa Mungu wako wa kweli. Kama Mkristo ita wachungaji, kama Muislamu ita mashehe waombe sana ili kutoa nuksi. Dalili ya nyumba zenye nuksi wakati mwingine ziko wazi, nazo ni hizi. Unaweza kuondoka nyumbani ukafunga milango. Ukirudi usiku na kufungua kabla hujawasha taa, unahisi kama damu mwilini zinasisimka. Au unajikuta ukiamini kuna mtu kama hakuna mtu. Ujue ni nyumba yenye nuksi. Nyumba zinazoongoza kwa kutawaziwa na kuachiwa nuksi ni za kupangisha, kwa sababu kila mpangaji anaingia na maadui zake. Kwa hiyo ikipangishwa kwa wapangaji kama sita ndiyo mbaya zaidi. Basi nilitawazia sebleni kwa muda, nilifanya hivyo kwenye ukuta. Nikaenda kwenye sofa. Nikalifuata friji na kufungua mlango nikautawazia pia. Nikahamia kwenye chumba cha wakubwa wa familia, yaani wenye nyumba ambao ndio walengwa wakuu wa safari yetu. Nilikutana na kikwazo. Ilionyesha ni wao si wepesi kimwili. Nilisimama katikati ya chumba hicho, lakini nikashindwa kufanya chochote zaidi ya kupiga miayo. Nilikutana na kikwazo. Ilionyesha na wao si wepesi kimwili.
Nilisimama katikati ya chumba hicho, lakini nikashindwa kufanya chochote zaidi ya kupiga miayo. Yaani nilikuwa nikipiga miayo kila sekunde 10. Kila niliposema nianze kutawaza nilishindwa, kwani nilipiga miayo kwa mkupuo. Nikaona nitoke, lakini kabla sijatoka mwanaume aliamka. Akakaa kitandani. Akaninyosha mkono kama amenionya. Nilipiga mguu chini nikafutika ndani ya chumba hicho. Nilikuja kutua nje kwa wenzangu, niliwakuta wanatembea kuzunguka ile nyumba. Waliponiona walishtuka wakanifuata. Yule mwanaume akasema haamini hata kidogo kwamba nilikuwa nimemaliza kutawazia nyumba yote. Niliwajibu lilonikuta sasa, wakashtuka zaidi. Mwanaume akasema haiwezekani. Haamini kama mzee mwenye nyumba ana uwezo huo. Labda mimi ndio niliingia na udhaifu wangu mle ndani. Akasema yeye ataingia. Atatawaza nyumba nzima na amuone huyo mwanaume anayejifanya kiboko ya wachawi. Tulitembea wote hadi ukutani, yeye akanyosha mikono, akapiga mguu moja chini, akazama ndani. Sisi kule nje tulitembea kuizunguka ile nyumba, tukiamini mwenzetu kule ndani alikuwa akiendelea na kuitia mikosi ile nyumba. He? Silipita saa nzima. Mwenzetu alikuwa hajatoka. Mama Linda akasema si bure, lazima mwenzetu atakuwa amepata matatizo makubwa ndani. Akasema lazima tuzame wote ili tukapambane. Tulisimama sambamba na ukuta, Mama Linda akanyosha mkono. Akapiga mguu moja chini pu. Akanishika kwa kunikumbatia, kufumba na kufumbua. Tulisimama katikati ya chumba cha wakuu wa nyumba. Mwenzetu alikuwa amesimama kama nguzo, kwani alikuwa hatingishiki wala hageuzi kichwa. Macho akiatumbulia pale kitandani ambako wale watu walikuwa wamelala fofofo. Tena mmoja alikuwa kikoroma kabisa. Mama Linda alimfuata kwa mbele, akamuinamia na kumwangalia usoni, huku akimfanyia mikono kwa ishara ya kumuuliza kuna nini. Hakuonesha ishara yoyote zaidi ya kutumbua macho vile vile. Ndipo Mama Linda alipomtemea mate usoni, yule mtu akashtuka na kuanza kupiga chafya. Yule mwenye nyumba aliendelea kulala fofofo akiwa hajui linaloendelea. Mama Linda akaanza kutawaza kwenye kuta yeye, huku sisi tukiwa tumesimama katikati, tukiruka kwa kutumia mguu mmoja kwa muda wote ambao mwenzetu alikuwa kitawaza. Alikwenda kwenye kona ya kitanda akatawaza. Akaenda kwenye kabati la nguo akatoa nguo kadhaa na kuzitawazia kabla ya kwenda kwenye mikoba ya mwanamke ambapo pia ilitawaziwa. Ilifika mahali Mama Linda akapanda juu ya kitanda cha ile familia na kuwakalia moja moja. Kila aliyekaliwa alikuwa akiweweseka huku akisema sema maneno ambayo hayakuwa rahisi kuyaelewa. Sijui nini kilitokea, lakini ghafla yule mwanaume mwenye mji alishtuka na kukaa kitandani huku akihema na Mama Linda. Alitoka na kuja kwetu, tukasimama tukimwangalia. Lakini wakati Mama Linda amekuja kwetu, alisimama katikati. Yaani mimi kulia kwake, akawa ametukumbatia. Yule mwenye nyumba pale kitandani alitupia macho pande zote za chumbani kwake. Kwa jinsi nilivyomwona mimi, yeye hakuwa anatuona, ila alibaini kuna kitu si cha kawaida kimemtokea. Mara mkewe naye alishtuka kutoka usingizini, akakaa kama alivyokaa mumewe. Vipi? Mbona umeamka? Ah, kuna watu si wazuri. Umejisikiaje kwani? Nilikuwa nataka kuamka nashindwa, na nikitaka kusema nashindwa. Da! Halafu kuna wakati nilishtuka nikaona kama kuna mwanaume amesimama mbele yangu. Nilipomnyoshea mkono akakimbia. Alisema mwanaume huyo, mume wangu, Hata mimi hivyo hivyo nimepatwa na hiyo hali. Kuna wakati nilitaka kupiga kelele za kuomba msaada pia nikashindwa. Jamani, hawa wachawi sasa, wamezidi. Kauli ya yule mwanamke kusema hawa wachawi sasa imezidi ilimuumiza Mama Linda. Alibetwa kidole kimoja kama ishara ya kuapia. Wale wakalala tena, mbaya zaidi hawakuzima taa. Hapa nataka kusema kidogo kabla sijaendelea. Tofauti ya utendaji kazi ya wachawi na majini ni moja. Wachawi ni waharibifu wa maisha ya watu, hususani afya na roho. Majini wanaweza kuharibu kwa ujumla. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba mchawi akiingia kwako ataweza kukutendea lolote baya, lakini ukiamka asubuhi hutaona kitu tofauti. Wakati jini anaweza kukuachia ishara. Mfano, jini anaweza kuingia ndani kwako akaoga. Wewe ukiingia bafuni ukashangaa kuona maji maji bafuni wakati hujaoga kwa muda mrefu. Lakini mchawi hata kama ataoga hawezi kuacha alama ya maji. Kwanza, wachawi wakiingia ndani kwa mtu hawana tabia ya kujishughulisha na maisha yake ya ndani zaidi ya kuroga na kuondoka. Jini anaweza kalala, akala au akafungua TV na kuangalia vipindi mbalimbali. Akiwa anaangalia TV hasa vikatuni huwa anacheka. Mfano mwingine, jini anaweza kuzama ndani kwa mtu akalala kitandani na muhusika na asimfanye lolote. Lakini mchawi hana muda huu. Nimesema hivyo ili watu watofautishe kati ya majini na wachawi. Wapo wanaoamini ni watu wa aina moja. Lakini naomba nitoe elimu moja, ni kwamba wachawi hawana ubavu wa kuwazidi majini. Naweza kusema kazi ya uchawi nguvu kubwa inatoka ujinini, ila si maadui. Basi Mama Linda na sisi tulikwenda kuingia kwenye chumba chenye watoto watatu waliokuwa wamelala kwenye kitanda cha dabodeki. Wawili walikuwa juu, mmoja chini. Tuliwashusha wote na kuwalaza kwenye kapeti chini. Kwa sababu walikuwa watatu na sisi tulikuwa idadi hiyo hiyo, kila mmoja alimkalia wake. Mimi wa kwangu nilimlaza chali. Nikapanda juu yake na kukaa hapo huku nikijifanya nacheza ngoma, kisha nikamtawazia kuanzia usoni hadi miguuni, kabla sijamgeuza na kumlaza kifudifudi. Baadaye tuliwarejesha kitandani na kuondoka kwenda kwenye chumba kingine, ambako tuliwakuta wazee wawili. Walilala wakiwa hawana shuka zaidi ya nguo zao tu, lakini pembeni kulikuwa na shuka ya kujifunika. Hawa wazee hakuna ubishi, ilionyesha ni wanandoa. Pengine pale walikuwa kwa mtoto wao kati ya wale wenye nyumba ambao tulitoka kuwatawazia. Mama Linda akanionyesha ishara ya mkono kwamba nipande kuwashughulikia. Nikapanda kitandani. Lakini kabla sijaanza nilianguka mwereka mkubwa chini, puh! Wakaamka kwa mshtuko kwa kuanguka kwangu. Macho yao moja kwa moja yalikuwa juu yangu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.